Habari za michezo kitaifa. Na sasa tupate habari za michezo za kimataifa.
Siku moja baada ya kamati ya maadili ya FIFA kuwafungia vigogo wawili Jose Sepp Blatter na Michel Platin kwa miaka 8 kutojishughulisha na soka, vigogo hao wanakusudia kukata rufaa kwa mara nyingine tena kwenye mahakama ya usuluhishi wa michezo CAS kupinga adhabu hiyo. Huku Blatter akionyesha kushangazwa na hukumu hiyo, amewaambia waandishi wa habari mjini Zurich nchini Uswizi kuwa ni uonevu usio na kifani kwa kuwa tayari hukumu dhidi yao ilikwisha pangwa tangu walipokuwa wamesimamishwa kwa siku 90 kutojishughulisha na soka. Gogo huyo huku akijinasibu kuwa kufanya mambo makubwa ndani ya taasisi hiyo, amehoji kwa nini afungiwe miaka 8 kwa tuhuma za rushwa licha ya kukanusha vikali kutofanya mchezo mchafu kama ilivyodaiwa baada ya kumlipa Platini paundi milioni 2 wakati alipofanya kazi kama mshauri wake binafsi mwaka 2011.
I'm sorry that I am, as president of FIFA, this punching ball, and I'm sorry for football. I'm sorry for the Fédération Internationale de Football Association. I'm serving now more than 40 years. But I will fight. I will fight for me and I will fight for FIFA. Suspended 8 years for what?
Kufungiwa huko kwa Michel Platini kumekuwa ni pigo kubwa kabisa kwa ndoto yake ya kuwania urais wa FIFA kwenye uchaguzi ujao Februari 26 mwakani, huku baadhi ya wajumbe wa UEFA wakisikitishwa na adhabu hiyo na kuita kiuonevu na chuki binafsi dhidi ya kigogo huyo. Na wachezaji wawili mahiri wa Arsenal, mshambuliaji Theo Walcott na kiungo mchezeshaji Mesut Ozil, wamesema kuwa ni faraja kubwa kwa timu yao kuweza kuibuka na ushindi wa bao 2-1 dhidi ya timu bora ya Manchester City na kuzoa pointi 3 kwenye uwanja wa nyumbani wa Emirates jana katika ligi kuu ya England. Wakiongea kwa nyakati tofauti, wachezaji hao wamebainisha kuwa kutokana na ushindani mkubwa wa ligi ya EPL hivi sasa kunahitajika mikakati mizuri ya uhakika wa kupata matokeo chanya dhidi ya timu kubwa kunaongezea ari na kujiamini kwenye mbio za kuwania ubingwa, japo ni mapema kuzungumzia hilo, huku wakikiri kuwa mechi ilikuwa ngumu na wamefanikiwa kupata pointi 3 baada ya kuvuruga mfumo wa kiuchezaji wa Manchester City na hilo ndilo lilokuwa lengo lao.
When you got a hold on for 10 minutes, Man City obviously had a lot of the ball, and everyone did their defensive duties today. That goal was a stunning goal, came out of nowhere, to be honest. I felt we didn't really get threatened, to be honest, but it's special moments like that when obviously Yaya did, but we managed to stay strong. It's a shame we didn't get that clean sheet, which we desperately wanted, obviously, for Big Pete in the goal, but we got the 3 points, and that's all that matters in this title race.
A lot of games in the past, difficult games. We are happy now to win against Manchester City, so we take the 3 points. All the team are happy, and me too.
Katika mchezo huo wenyeji Arsenal walikuwa kwenye kiwango bora cha mchezo na kuwapa wakati mgumu Manchester City, huku kiwango chao kikitishia kuporomoka ghafla kwa kukosa ushindani ugenini, huku Theo Walcott akianza kutikisa nyavu kwa shuti kali kunako dakika 33 na kumwacha mlinda mlango Joe Hart akichupa bila mafanikio kabla mshambuliaji Olivier Giroud akipachika bao la pili kunako dakika 45 kabla ya kwenda mapumziko baada ya kupokea pasi murua kutoka kwa Mesut Ozil aliyeng'ara vilivyo katika mchezo huo, wakati Yaya Gregineri Toure akifungia Man City bao la kufutia machozi kunako dakika ya 82. Ushindi huo umewezesha Arsenal kupunguza pengo la pointi 2 dhidi ya vinara Leicester City yenye pointi 38, huku Arsenal ikiwa na pointi 36 na kuiacha Manchester City kwa tofauti ya pointi 6.